Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER. WOLPER naye pia ameweza kuposti kupitia akaunti yake huko, akaunti zake za mitandaoni huko ameweza kuposti hasa Snapchat. Ukipita utakuta WOLPER kaposti, na kiukweli hii inaonyesha kwamba wamejiandaa vyema na wanarudi. Unaona bwana, yani hili kundi linarudi. Wale Big Six Drama Queens wanarudi. WOLPER, Aunt Ezekieli, Wema Sepetu, Lulu, Kajala Masanja na Irene Uwoya wanarudi. Lakini hapa kwenye kundi hapa naona wapo wanne. Unaona bwana, wawakilishi kwanza. WOLPER, Aunt Ezekieli, Wema na Lulu. Lakini Kajala Masanja pamoja na Irene Uwoya labda wako sehemu nyingine tena huko wanafukuzia sasa makampuni jinsi gani ya kuweza kuwawekeza pesa kwao na kurudi mjini. Unaona bwana ya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. WOLPER naona na yeye kaweza kupost kwenye akaunti yake ya Snapchat. Ukipita huko utakuta kuna videos mbalimbali kaweza kuziposti akiwa yeye pamoja na hao mastaa wenzake. Hapa naona anasema kwamba no, nyie wamepatanishwa WOLPER, Aunt Ezekieli, kwamba wamepatanishwa WOLPER na Aunt Ezekieli. Walikuwa kwani na ugomvi jamani? Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Kajala Masanja hayupo? Kajala hayupo kama nilivyokwisha kukwambia, inawezekana yuko katika ratiba zingine labda, au unaweza kukuta ameamka na mishe zingine, you never know. Kila mmoja siku yake, kila mmoja aga na ratiba katika maisha yake. Kwa hiyo unaweza kukuta siku ya kikao labda yeye alikuwa hayupo, lakini ujumbe utamfikia. Ujumbe utamfikia popote alipo, ujumbe utamfikia. Huyu akaja akasema nimefurahi kweli kweli kama umepatanishwa, sababu wote nawapenda mno. Unaona bwana. Ya, mwanzo alikuwa amekosana, ni kweli walikuwa wamekosana kwa sababu kila mmoja alionyesha alikuwa na interest zake binafsi. WOLPER inavyoonekana ni kwamba alikuwa anajiona yeye ni mkubwa kuliko mwingine. Wema Sepetu vile vile alikuwa anajiona yeye ni mkubwa kuliko mwingine. Lulu anajiona yeye ni mkubwa kuliko mwingine. Aunt Ezekieli anajiona yeye ni mkubwa, lakini Aunt Ezekieli sidhani, kwa sababu Aunt Ezekieli alikuwa ni mtu ambaye kwenye kila shughuli ya hawa ma Big Six alikuwa anaenda. Kama tuliona kwenye shughuli ya Kajala Masanja alienda, kwenye shughuli ya WOLPER alienda. Tena yeye pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo Aunt Ezekieli yeye sidhani kama alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiona kwamba yeye ni superstar kuliko mwingine, yani kwa dharau wengine, sidhani, kwa sababu hata baada ya kuvunjika lile kundi Aunt Ezekieli alikuwa anajitolea sana kwenda kwenye shughuli zao, lakini mtu kama Irene Uwoya hakutaka kabisa shobo, mtu kama Lulu hakutaka kabisa shobo, mtu kama WOLPER hakutaka kabisa shobo. Kwa hiyo hao ni watu ambao inaonyesha kabisa kwamba ego ipo ya kutosha, kama hasa Kajala pamoja na Irene Uwoya, do wale watu ndo hatari, hawakutaka kabisa shobo wa kuendelea kujikomba komba kwao. Nataka niwasogeze hapa maoni mawili matatu ya watu. Huyu akaja akasema Wema kapendeza kweli, akanyosha mikono juu. Mwingine pia akaja akasema unafiki umewajaa. Akaja akasema Lulu anapenda ukubwa, eti na yeye yupo na mama zake. Hey. Eti Lulu anapenda ukubwa, yeye pia yupo na mama zake. Kwa kitu kama hiki wengine kujiona wakubwa, wengine wanawadharau kwamba kakatoto kadogo sijui ni nini kalulu kametukuta kwenye game. Unakuta hizo ego ndo zinazowafanya wanakosa madili. Kwa maana yake inatakiwa wawe kitu kimoja, wapeleke game mbele, watengeneze project. By the way, hawa ni waigizaji wazuri sana. Wakiamua warudi wote kwenye game, nchi itanuka hii, kwa sababu tunakumbuka enzi za kina Kanumba. Unaona bwana. Kanumba alishirikiana nao wote hawa. Hakuna mtu hapa ambaye hajawahi kuigiza na Kanumba, na wote hawa walitoka enzi za Kanumba. Unaona bwana, kina WOLPER, kina Kajala Masanja, kina Aunty Ezekieli, Wema Sepetu kwenye swala zima la tasnia, ametoka enzi za Kanumba, kwa sababu yeye alikuja kama Miss Tanzania, lakini Aka maintain jina lake kupitia movie, na movie ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kweli kweli ni zile ambazo baadhi alicheza na Kanumba. Kuna za kwake, lakini kuna zile ambazo pia alicheza na Kanumba zikatoka sana. Kwa hiyo Kanumba kwa namna moja au nyingine amewashika sana mkono hawa dada na ni waigizaji wazuri sana. Kwa hiyo manake wakisema warudi kwenye game, manake nchi itanuka hii. Hapata kalika. Manake wale waigizaji wadogo wadogo watajitafuta. Kwa manake wakiacha tu ego, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka, nimewaza kama wewe, nikahesabu miaka aliyopishana nao ni hatari. Kwamba bwana Kalulu ni kadogo sana. Ukiangalia kuna picha kama Family Tears. Kalulu kadogo sana. WOLPER ni mkubwa, mama mzima. Lakini Kalulu ni kadogo sana. Kwa Lulu ni mdogo by the way kiumri. Ni mdogo ukilinganisha na hao kina Wema Sepetu, kina WOLPER, lakini pia kina Aunt Ezekiel, unajua zile. Mwingine pia akaja akasema nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba upendeo wa agape. Eti upendeo wa agape au upendo wao ni wa agape. Kwa sababu kwamba safi sana, Mungu ni mwema. Yakaja akasema kwamba wanajuana hawa. Kwa sababu kwamba Wema she is so beautiful. Amependeza sana, mrembo wa taifa. Yakaja akasema Big Six is coming. Of course. Manake Big Six inarudi. Big Six inarudi. Ni kitu kizuri sana jamani. Mimi mwenyewe nafurahia kuona hawa watu wakiwa hivyo. Yakaja akasema sijui huyo akikumbuka eti alipofariki Kanumba huwa anajisikiaje, manake Lulu. Na mwingine pia akaja akasema shangingi Kajala katengwa. Da jamani, eti shangingi Kajala katengwa. Ni kwamba labda hakuwepo tu, lakini si kwamba labda ametengwa na nini. Si unajua tena kila mmoja anakuwa na majukumu yake. Kwa hiyo manake mnapopanga lenu, kuna dharura pia waga zinatokea. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.